Ladies and gentlemen, once again, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. And I'm a happy man this morning because of your continued support. I can proudly announce that we are now at 10,000 subscribers. That is a big milestone. And from this platform, I want to thank each and every one of you who is taking his time to really support us. It's a big milestone. I cannot take it for granted. In less than 3 months, we are at 10,000 subscribers. This is great, a great, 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 great milestone. And I thank you so much. I cannot have enough words to express my feeling, my happiness to you people. But Mungu awabariki sana. Let's continue subscribing. Let's continue sharing our content. Let's continue educating our people on the Kenyan politics. Ladies and gentlemen, I have done numerous videos in my channel explaining to you that prepare for a Raila presidency. You know what kills me, Kaka, in this platform, especially from critics, is because I speak nothing but the truth. I have been telling you in several occasions that prepare for a Raila presidency, and most people take it for granted. You know, it has come to my attention that Raila Odinga presidency was decided long time ago, and we are only waiting for the swearing in. This is not an incitement, and keep this video for reference after August 9th. In Africa, it's very difficult to run against a sitting president. It's very difficult. It is very difficult. Unless that sitting president decides to go out peacefully without supporting any other candidate. He decides, let the people choose. In Kenya, William Ruto has publicly announced that he is running against President Uhuru Kenyatta. On record, on live television, Ruto has admitted that I'm running again. I'm not running against Uhuru Kenyatta. I'm not running against Raila Odinga, but I'm running against Uhuru Kenyatta, the sitting president. I have told you in numerous videos that Ruto is preparing his circle to take over the opposition territory after August 9. I know people will throw stones at me for that statement. I know the people who support William Ruto will throw stones at me. But, Kaka, I will remain on record and I will remain accountable to my sentiments. Right? Judge me after 9th August. It's just a few days to the general election. But judge me after the August election using my own statements on this platform. I always speak nothing but the truth. You know, the system has decided it is Raila Amolo Odinga. The system has decided. And the sitting president, who have a loyal military, it's now like in Uganda, you can tell me that you will run against Yoweri Museveni. You can't. Unless Museveni decides like Moi decided kwamba mimi ninatoka wa uongozi na akatoka. You know, the sitting president decides that no, I am going home peacefully. If Uhuru could have said that, then the competition could have been between Ruto, Wajackoyah, and Raila Odinga. But now, because the current sitting government has decided who to hand over power to, that is not something you can never take for granted. You can never. I'm advising you for free. You've heard several statements from the CS for ICT, Joe Mucheru. Mucheru said, "My work is to protect the votes of Raila Amolo Odinga." That is the assignment Given to him. And you understand, yesterday, when Raila Odinga toured Nyamira, he came in an escort of seven choppers. The power. No, power is very sweet, ladies and gentlemen. He came with seven clean choppers, landing one after the other. And I was like, guy, kumbe uongozi umeenda. You understand Nyamira is the home county of the Interior Cabinet Secretary, the no-nonsense man, Dr. Fred Matiang'i. So, when Matiang'i was given time to speak, he extensively spoke in our native language, Ekegusii, and clearly explained how power has already been given to Raila Odinga. I want to quote Matiang'i, what he said. I want to quote Matiang'i in English. I will be playing that video in Ekegusii. For those who understand Ekegusii, you can help our colleagues on the comment section. Matiang'i told the people of Gusii in general, because we had people from Kisii and both Nyamira. It was a rally, a big rally, I'm telling you. And Matiang'i said, the people of Gusii, listen to me. Your blood is my blood. And I want to tell you, as your son and as your father, that elections is already over. The general election is already over. What we are only waiting for is swearing in Raila Odinga. That is a cabinet secretary for interior speaking. Power. You know, Matiang'i is power. He told the people clearly that my people, I want to tell you as your father and your son, I am in government and I know the election is over and it has already been decided it's Raila Amolo Odinga. We are only waiting for the swearing in. That statement itself confirms that in Kenya, after the August election, it's none other than Raila Amolo Odinga is the next president. Those are facts you cannot erase from this platform. Those are facts you cannot ignore from this platform. In Africa, the people vote, but the system decides. Hello? In Africa, and even in some Western countries, they do that. The people vote, but the system decides. You see, all the media houses in Kenya, you saw a report that came out that Raila was highly covered in media as compared to William Ruto. Even the media houses themselves, they are aligning themselves to Raila Odinga, the incoming president. The outgoing cabinet secretaries who understand what government looks like, including Matiang'i, Mucheru, akina CS for Agriculture, Peter Munya, and the rest. They are strongly aligning themselves to Raila Odinga because they have already been told hii uongozi inaenda mahali fulani. Can we listen to what Matiang'i said in Nyamira? This is Matiang'i's sentiment in Nyamira, though in Ekegusii, but I'm playing it for evidence purposes. This is Matiang'i's sentiments in Nyamira in Ekegusii language.
Kobasaba kianda gia ikomi buna omwana oino, inwe abanto more amo onsi mondigereretie iga inwe namanyinga ane. Omonto aise kogosara iga amanyinga ararue okoboko kwao naro ayane iga. Kero nkobatebia egento eke, nakaransete aria Nairobi, nonye nabagaka aba kera rituko, nonye nkorora buna ebinto bi'ense bikogenda. Omogaka oyo ogairete chikura tayari, abanto bakorete chikura. Gose bono tari boigo? Yeah. Chikura echi chierete, inche nagokani.
Yes, you can hear people cheering.
He said, watu wangu niwaambie, mimi ni mtoto wenu. Ukikata damu yangu na damu yenu ni damu moja. Nawaambia kama ndugu yenu na baba yenu ambaye yupo katika serikali ya mzee Uhuru Kenyatta kwamba kura tayari zimekwisha, tayari kura zimekwisha, chikura chierete, kura tayari zimekwisha, meaning it's up to Kenyans to start preparing for a Raila presidency come August. You know, Ruto has been saying, yes, you have the system, I have God. But on earthly powers, sometimes God himself gives way to what he thinks is right for his people. You cannot command God. This man Raila Odinga has suffered for years. Ameibiwa miaka mingi. It's time for the Kenyatta family to pay back what they stole from Raila Odinga. Kuna mwimbaji anaimba anasema, Mungu atarejesha miaka yako iliyoliwa na nzige. Huu ni wakati Mungu anarejesha miaka ya Raila ambayo imeliwa na nzige. Nisikilize Wakenya wenzangu, sijui mbona hamna macho ya kuona. Sijui mbona tunakosa akili ya kufikiria. Sijui mbona tunakosa kutumia maneno yanayofanyika ili kuangalia miaka ijayo. Mungu mwenyewe anasema katika Biblia kwamba wale wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Na Baba yetu aliye juu, haijalishi miaka ambayo umetembea kutafuta kazi, haijalishi ni miaka mingapi umetafuta uongozi, haijalishi ni miaka mingapi umetafuta mtoto, haijalishi ni miaka mingapi umetafuta biashara zimekosa, haijalishi ni mara ngapi umejaribu maisha yamekosa. Mungu anasema hata kama itachukua miaka, hata kama itachukua siku kadhaa, lakini kuna siku moja yeye aliye mbinguni, Baba wetu muumba mbingu na nchi, msema yote, aliyetupatia uhai na hewa tunayoipumua bila malipo, atarejesha ile miaka yote yako iliyoliwa na nzige. Raila amefanyia Kenya vitu mingi. Raila amefungwa kwa sababu ya kutetea Kenya. Raila ametandikwa tear gas kwa sababu ya kutetea Wakenya. Raila ameibiwa kura miaka mingi kwa sababu ya kutetea Wakenya. Hii miaka yote ambayo baba ameteseka hadi amekuwa mzee sasa, haijalishi imechukua miaka mingapi, haijalishi imechukua siku ngapi, lakini mwaka huu wa 2022, chini ya siku 40 ambazo zipo mbele, Mungu ameamua kwamba atarejesha miaka yote ya baba Raila Odinga ambayo imeliwa na nzige. Mungu anarejesha ifikapo Agosti mwaka huu. Na ninawaambia Wakenya wenzangu, maneno ninayozungumza hapa yaweke vizuri katika nakili zenu. Ifikapo tarehe 10, baada ya uchaguzi, tarehe 10, tarehe 11 mwezi wa 8, turudi hapa kuulizana maswali kwamba je, ulikuwa unatuambia nini? Ndio, hata kama ni Ruto atashinda, sina shida. Hata kama ni Raila atashinda, sina shida. Hata kama ni Wajackoyah atashinda, kaka, mimi sina shida. Lakini mimi katika ukumbi huu ninatumia yanayotendeka kujaribu kukufungua macho ili uangalie yanayokuja kesho. Hiyo ndio kazi yangu hapa katika platform hii. My work is to open up your mind, is to use the already existing information to tell you what is bound to happen tomorrow. That is why I'm here to help you to make a right choice.
I'm not commanding you. I'm only helping you to make the right choice come August. Ignore it at your own risk. Ignore it at your own risk. I want to encourage each and every one of you who is watching me that there are people who took your job. Ulikuwa unataka kuajiriwa mahali, watu wakafika, wakafanya walivyofanya, ukakosa hiyo kazi. Kama wewe ni msichana unayenitazama, ulikuwa uolewe na mtu fulani, lakini mambo yakaingia ndani kutoka kwa watu wanaokutakia mabaya, mkaachana. Kuna watu wananitazama hapa, ulianzisha biashara ikafika mahali biashara hizo zikaanguka kwa sababu ya wivu kutoka kwa watu fulani. Kuna mtu anatazama hapa, familia zimetafuta watoto miaka. Nataka nikujuze wewe kwamba Mungu atarejesha miaka yako yote iliyoliwa na nzige. Naomba vijana wenzangu, tupige siasa ya amani, tupige kura kwa amani, tupige kura tukifikiria kwamba Kenya sio ya leo, Kenya itabaki Kenya hata baada ya sisi kizazi hiki kuondoka. Wakenya wenzangu, wazalendo, tuilinde nchi yetu, tulinde mali ambayo tumetengeneza. Kulinda mali ni kujitoa kutoka kwa siasa chafu, siasa za vita na siasa ambazo zinaweza kudhuru uchumi wetu, uturejeshe nyuma, na tumetoka katika COVID-19. Nawaomba tafadhali, iwapo natazama video hii, nakuomba kwa moyo wa unyenyekevu, tusiharibu Kenya yetu kwa sababu ya siasa. You know God has a plan for everybody. If God plans it's Ruto, so be it. If God has planned it's Raila Odinga, so be it. Whatever positive, whatever negative, the Bible teaches us to always be thankful and prayerful. I wish you the best. Mungu akubariki sana. Prepare for a Raila presidency. Asanteni sana Wakenya wenzangu.